Ingwe ya maswali na majibu. Sasa haya maswali yatakuwa yanatoka upande kwa Wakristo yanajibiwa na Waislamu. Kwa hiyo tunaanza dakika 3, dakika 3, dakika 3.
Naomba Pastor Mkorofi. Pastor Mkorofi.
Mwalimu kutoka upande wa Ukristo, njoo ulize swali upewe ufafanuzi zaidi. Mada yetu tunayoizingatia, mada yetu inasema kwamba Ukristo ni dini ya uongo. Hii ndiyo mada yetu. Njoo uulize swali kutokana na hii mada, alafu Waislamu hapa watajibu. Itakuwa dakika 3, kujibiwa ni dakika 5.
Asante sana watazamaji wetu kwa kuendelea kutusikiliza. Nina dakika 3, naomba nizitumie vizuri dakika hizi 3. Lakini kwenye hizi dakika 3 nitoe maandiko msomaji wetu, tusomee kwanza kitabu cha kwanza cha Petro sura ya 4 aya 14 mpaka 16.
Ninasoma: mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo
Ndiyo. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu.
ni heri yenu.
Anasema nirudie 4:14 mpaka 16, waraka wa kwanza Mtume Petro.
Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu. Sisi tunakaliwa na roho wa utukufu na wa Mungu.
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya. Ndiyo.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, usione haya.
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Mtukuze Mungu katika jina hilo. Inabidi tumtukuze Mungu katika jina la Kristo, kwa sababu mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Mkristo maana yake mali ya Yesu.
Amen.
Galatia 3:27 mpaka 29.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Hamna Myahudi wala Myunani, hamna mtumwa wala huru, hamna mume wala mke. Ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni wa Kristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi. Sisi kwa sababu ni wa Kristo ni warisi sawasawa na ahadi ambayo Mungu alimwahidia Ibrahim. Sasa nataka nikaulize swali baada ya kusomewa kitabu cha Lulu al-Marjani ukurasa wa 96 aya na 138 na Mwalimu Medad hapo niandalie 27:3 Ayubu, iko hapo hapo hiyo Ayubu 27:3. Ni ukurasa wa 96 hadithi namba 138.
96. Amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume SAW alisema, mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini,
Ndiyo. Ndiyo. Mmoja wenu Muislamu anapoamka kutoka usingizini, asi atawaze,
basi atawadhe na apandishe maji puani na apenge mara tatu,
apandishe maji puani, apenge mara tatu, kwa sababu shetani
kwa sababu shetani alilala ndani ya tundu za pua yake.
amelala ndani ya tundu ya pua yake. Pua ya Muislamu ni kitanda cha shetani. Ayubu 27:3.
27:3 inasema, kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu
Alafu nataka nijenge hoja. Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu,
na roho ya Mungu iko katika pua yangu.
roho ya Mungu iko katika pua zangu. Pua za Mkristo anakaa roho wa Mungu, pua za Muislamu anakaa shetani.
27:3, 27, 7:3, 27.
Sasa swali langu mimi, yani Muislamu anatakiwa amtoe shetani kwa kupenga mara tatu, kwa sababu ndani ya pua yake analala shetani. Ukiamka Muislamu asubuhi, pandisha maji puani, penga mara tatu, pua zako sita sita kwa sita kwa sita ya shetani. Sasa mimi pua zangu anakaa roho wa Mungu wa ule uzima. Swali langu kwa Waislamu tatujibu, maana mmesema nyinyi wataalamu kwamba kwa nini mimi roho wa Mungu akae kwenye pua yangu kama mimi ni mpagani sijakubalika na Mungu? Kwa nini mimi kwenye pua yangu ikae roho ya Mungu kama mimi ni mpagani? Kwa nini roho wa Mungu akae kwenye pua yangu na pua ya Muislamu akae shetani? Karibu kwa majibu.
Na nakushukuru sana Mwalimu Chikawe. Dakika 5, nafikiri Mbogo KSD njoo tujibu kwa dakika 5. Karibuni sana na timekeeper kule, weka muda, muda ndio unaanza sasa. Karibu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii tena, lakini kuna mambo inabidi niyakumbushe kidogo. Kuna hadithi ilinukuliwa japo haikusomwa kwamba Aisha ni ukurasa wa 484 kwamba Mtume alimuoa akiwa na umri wa miaka 6 na kisha yeye mwenyewe akahadisia kwamba alikuja kuingiliwa akiwa na umri wa miaka 9. Ikaonekana jambo la ajabu, akasema Mtume wa ajabu sana huyo.
Lakini cha ajabu ni kwamba bwana mdogo amekuja haya maneno ameyarudia rudia sana kama kejeli. Kuna vitabu tumesoma hapa hata bei yake haijui, anasema kimeokotwa chooni. Kwanza haya ni maneno ya hovyo. Na unapokataa vitabu unaonekana wewe elimu yako ni ndogo, kwa sababu hivi vitabu vya kanisa, mfano hapa na kitabu cha Katoliki hiki hapa, Maisha ya Watakatifu, nacho hiki cha Kiingereza hiki maisha. Sasa wewe wakatae hao wa Katoliki ambao ndio kanisa mama. Sasa kwanza akasema Mtume swalla salama amemuoa Bi Hadija Aisha akiwa na umri wa miaka 6, akamuingilia na miaka 9, na yeye mwenyewe anasema nikiwa msichana wa miaka, sio nikiwa mtoto, nikiwa msichana. Sio mada tuliyoikusudia hapa. Mfano, ukisoma kitabu hichi cha Maisha ya Watakatifu kinaonyesha kwamba Mariam aliolewa na Yusufu akiwa mzee, tena akiwa umri wa miaka 14, chini ya umri wa miaka 14. Hiki hapa nasoma ukurasa.
Sio mada shehe, sio mada.
Sio mada. Mimi nafuta kwanza uchafu ili kwamba asionekane huyu kukataa vitabu hivi, vitabu vya kanisa lenu Katoliki. Kama sio Mkatoliki, shauri yako, Wakatoliki wanakusikia. Ambayo inasema anasema the ancient tradition that Joseph was already a very old man when he married Mary, who herself was probably no older than 15, no older than 14. With Thomas Aquinas, we may believe that at the time of the Annunciation by the Archangel Gabriel, young Mary, young Mary and Joseph were merely affianced. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Yusufu akiwa mzee, old man, akiwa mzee kama kidogo lugha unaijua, akiwa mzee na Mariamu kakiwa katoto. Hapa kimetajwa kabisa chini wa umri wa miaka 14. Kwa hiyo inaonyesha wazi Mariamu alikuwa mtoto. Haya, kwa zile sheria mnazosema za Tanzania. Kwa hiyo naye alikuwa anaenda jela maisha. Haya maneno ya hovyo hayo unataka kuyaleta hapa. Kwa hiyo tusikatae vitabu. Lakini hoja ya msingi ya swali lake alilouliza, yani huyu hana swali.
Hana kabisa.
Kwa sababu mada hatuzungumzii Uislamu. Huyu anauliza Uislamu, kwenye Uislamu, kwenye mada sio Uislamu.
Wamekufa.
Kwa hiyo mada tunazungumzia Ukristo. Aya gani nasema Ukristo dini ya Mungu? Hamjatoa, unauliza kwenye Uislamu. Sasa swali haliji kwenye Uislamu, swali linatakiwa Ukristo. Kwa hiyo wewe huna swali, umeuliza swali ndani ya Uislamu, mada sio Uislamu. Akasema, hebu nisomee hiyo. Sema Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 1:20.
1:20. Akasema hao unaokota vitabu vya Pastor Mkorofi. Yaani walivyoona vitabu vinawabana wanavikataa. Wakati wao wenyewe walivisoma hapo. Soma hiyo. Soma haya sasa.
Mwanangu, naanza 18. Mwanangu Timotheo,
Timotheo, hiyo ni Biblia inasemaje?
nakukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vitu vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema.
Ndio. Aha. Ndio. Ehe. Nenda 20 moja kwa moja.
20. Uwe mwenye imani na dhamiri njema.
Inasemaje? Aha.
Katika hao wanafunzi wangu
Sikiliza, hiyo ni Biblia, sio Pastor Mkorofi anachosema.
wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Wamo na nani ambao wafanyeje? Sasa haya si hiyo mafundisho ya Kristo yanatoka kwa mashetani, si hiyo haya hapo ni Pastor Mkorofi mnamsingizia. Kwa hiyo maelezo unayotaka kuyaeleza hapa wewe umeshachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Ukristo ni upagani. Alafu akasema Waebrania 12:1, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yetu. Ipi sasa? Jina lake inaitwaje? Soma hiyo baba.
Haya, tunasoma
Tumaini Kuu. Hamna kukataa vitabu hapa.
Tumaini Kuu ukurasa wa 355 kifungo cha kwanza.
Naam. Ndio.
Kama ilivyokuwa wakati wa vizazi vilivyopita, shetani ametenda kazi kupitia makanisa zote, na hao ndio mipango yao kwa ajili ya mashetani kuwaongoza katika kanisa.
Aha. Endelea.
Kifungo cha pili, viongozi wa kidini wataruhusu ukafiri, imani ya mizimu na dharau na sheria takatifu za Mungu wanazipinga na kutisha.
Aha. Ndio. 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 Aha. Ndio.
Kwa uhakika shetani ndiye anayeongoza Wakristo duniani wa ulimwengu.
Aha. Ndio. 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 Tulia. Shetani Ibilisi ndio anaowaongoza Wakristo. Eti anasema oh, Muhammad kamsilimisha, kakubali kwamba 670 kweli mwanafunzi wa Yesu alikuwa shetani. Sasa alikuwa anafanya naye kazi gani? Au alikuwa besti yake? Sasa hoja ya msingi wameshachemka, hakuna andiko Ukristo dini ya Mungu. Yaliyobaki ni malalamiko tu. Na katika miongoni mwa malalamiko ndio mambo ambayo wanakuja kuzungumza hapa, andiko hawana. Wanasema oh, kwa mujibu wa Waebrania 12:1 Yesu kaanzisha imani. Imani ipi?
Alafu mwenyekiti, nataka uthibitishe kwanza, kuna uongo ambao huwa anautengeneza, ukiachua utaonewa kweli.
Muda umeisha.
Maisha muda. Basi nitarudia, si muda upo tu.
Utarudi. Utarudi.
Nitapiga huko.
Sawa. Sawa.
Hakuna swali hapa.
Tunashukuru sana kwa majibu yako Sheikh Mbogo. Naomba upande wa Ukristo mje mtumie dakika 3 mtuambie swali lenu mmejibiwa kwenye Ukristo ni dini ya uongo.
Waulize swali kwenye mada. Kwenye mada. Kwenye mada.
Mmejibiwa? Wenzenu wanalalamika wanasema stiki kwenye mada na maswali muulize kwenye mada ili mjibiwe kwenye mada.
Kwenye mada, unauliza Uislamu mada sio Uislamu.
Mada sio Uislamu.
Mada ni rahisi sana, inasema dini ya Ukristo ni dini ya uongo.
Sio Uislamu.
Ndio mada yenyewe.
Asante. Na swali langu sijauliza Uislamu.
Ulitoa pua ya Muislamu.
Nimetoa aya, ndio hadithi, shetani analala kwenye pua za Muislamu.
Basi ndio mada.
Mimi puani kwangu inakaa roho ya Mungu. Kama mimi sio wa Mungu, mimi kama sio, kama Wakristo sio wa Mungu, kwa nini kwenye pua zao alale roho wa Mungu? Ndio swali, sijawauliza Waislamu. Waislamu tumeonyesha kwenye pua zao analala shetani, na akiamka asubuhi apenge, atoe, amtoe shetani kwa maji, apenge mara tatu. Lakini kwenye pua zangu mimi anakaa nani? Roho wa Mungu. Sasa nimetoa maandiko hapa. Nimetoa maandiko waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 4 aya 14 mpaka 16 kwamba tumtukuze Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tukasoma pia Galatia 3:27 mpaka 29. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa sisi ni wa Kristo tumekuwa warithi sawasawa na ahadi. Mahali gani ambapo wewe unaposema mimi nimeulizia Uislamu? Mimi sija, Uislamu ni imani potofu. Kuna neno.
Lolote.
Asante. Uislamu ni imani potofu. Kwa hiyo swali halijajibiwa, swali nililouliza, na mara ya kwanza niliwauliza swali hawakulijibu.
Amen.
Ile Muhammad kama sio wa shetani, kuna mahali fulani anakubali Yesu alifufuka katika wafu, halikujibiwa hilo na halitajibiwa kwa sababu akijibiwa alikataa, anamkubali kwamba ni ibilisi. Swali la pili, naomba turudie hadithi. Rudia hadithi kwanza, afu turudie kwenye swali nijenge hoja. Nimetoa ushahidi sisi ni warithi katika Galatia 3:27 mpaka 29 kwa sababu ni Wakristo. Unaposema Wakristo maana yake wanafunzi wa Yesu, watu wa Yesu. Umepata ile nani hadithi? Ehe.
Hadithi Al-Lulu al-Marijani ukurasa 96 6 hadithi namba 138 amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume SAW alisema mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini basi atawadhe na apandishe maji puani na apenge mara tatu, kwa sababu shetani alilala ndani ya tundu za pua yake.
Ndio. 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 Ayubu 27:3 nasema Roho wa Mungu anakaa kwenye pua yangu mimi, kwenye
Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu
uhai wangu ngali mzima ndani yangu tu, na Roho wa Mungu iko katika pua yangu.
na roho ya Mungu iko katika pua yangu.
Pua yangu mimi kuna Roho wa Mungu, pua ya Muislamu kuna shetani analala. Sasa swali langu niuliza, kwa nini Roho wa Mungu alale kwenye pua yangu kama mimi sio wa Mungu? Maana mnasema, alafu hapa anauliza eti mpinga Kristo amekwisha kuja, wakati tunapingana hapa hapa wanauliza tena eti kabla ya Muhammad ajaje, wakati tunao hapa tunapingana hapa hapa, na Yohana alishasema mpinga Kristo ameshakuwepo.
Tunao
Rudia 1:3 waraka wa kwanza wa Yohana na ufafanuzi.
umoja wa jumuiya ya Kikristo una msingi katika umoja wa kila Mkristo na Mungu katika Kristo Yesu.
Umoja wa jumuiya ya Kikristo una msingi katika umoja wa kila Mkristo na Mungu katika Kristo Yesu.
Mafundisho hayo Yohana anaeleza kwa maneno mbalimbali.
Mafundisho hayo ndiyo
Mkristo akaa ndani ya Mungu
Mkristo akaa ndani ya Mungu, mwanafunzi wa Yesu, mtu wa Yesu, mali ya Yesu anakaa ndani ya Mungu na Mungu ndani ya Kristo.
na Mungu ndani ya Kristo. Mkristo amezaliwa na Mungu.
Mkristo mwanafunzi wa Yesu, mtu wa Yesu kazaliwa na Mungu.
Mkristo atoka kwa Mungu.
Huyu mwanafunzi wa Yesu, mali ya Yesu ametoka kwa Mungu.
Mkristo amjua Mungu.
Mkristo mwanafunzi wa Yesu amjua Mungu. Sasa swali langu, kama mimi sio wa Mungu, kwa nini Roho wa Mungu akae puani kwangu? Asante.
Okay. Hii itakuwa ni nafasi ya mwisho kabisa upande wa Uislamu. Endeleeni kujiandaa hapa, nawapa dakika 5 kwa ajili ya kuja kutoa majibu zaidi kutoka kwenye hilo swali ambalo tumeulizwa. Nakumbuka mada yetu ni dini ya Ukristo ni dini ya uongo, ndio tunayomalizia, na hili swali limeulizwa na Mwalimu Chikawe, linakuja kujibiwa na Sheikh Suleimani Mbogo. Karibuni sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza jambo ambalo Wakristo leo wamefeli mpaka tunafunga sasa hivi, hawajatoa andiko hata moja Ukristo dini ya Mungu, mpaka wanakaa Wana malalamiko tu, wamelalamika, oh, shetani kasilimishwa, si nani. Wanakubali kwamba Yesu kweli hakuwa wanafunzi wake ni mashetani, anakubali. Lakini tunaona kwa mujibu wa mafundisho, anauliza, anasema hadithi inaonyesha mmoja wenu akiamka atawadhe kwa sababu shetani atakuwa amelala kwenye pua yake. Sisi Waislamu tushapewa maonyo na mafundisho namna ya kumkwepa shetani. Mfano 16:98 Qur'an.
Sawa sawa.
Muislamu anatakiwa hata anaposoma Qur'an kuna mambo anatakiwa aseme. Anasemaje?
Haya, 19 16:98 Qur'an.
98. Inasemaje?
Kumbe udhu inaweza kumkimbiza shetani.
Soma.
Nipe basi, nipe haraka haraka.
Mpe maiki.
Kumbe udhu.
Mnapoteza muda wangu, nitaanza moja. Mnanichelewesha makusudi. Mimi na mwenyekiti naanza moja. Unaona tunafunga alafu mnatupotezea muda. Naanza moja. Futa.
Na huyo alichelewa tu kwanza moja. Na ikichelewa kuja kile.
No. Anza.
Sawa, endelea, endelea.
Haya. Kwa hiyo tunaona kwamba mafundisho ya Uislamu yalivyofundisha. Kwa hiyo mtu akitoa udhu, akitia udhu, maana yake shetani anakimbia. Hiyo ni kweli kabisa. Haina shida. Soma.
16:98 Qur'an.
Inasemaje?
Na ukitaka kusoma Qur'an piga audhu kwanza,
Aha. Sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Aha.
yani ndio ujikinge kwa Mwenyezi Mungu akulinde na shetani aliyefukuzwa katika rehema yake.
Yaani na nani? Ndio. Na nani? Aha. Na. Unaona, kwa mujibu wa maandiko hayo inaonyesha kabisa shetani mbele ya masi. Walitaka wasome Mayunga wakajua tutakuja kuwakaanga. Wakaiacha. Lete hapo. Mmeogopa kuisoma kwa sababu mnajua tunamalizia. Sasa 2:11 Ufunuo. 2:11 Ufunuo. Eti anasema, oh, mimi puani mwangu analala roho ya Mungu. Iko wapi? Tuonyeshe hapa roho ya Mungu iliyolala kwenye pua lako. Sikiliza hilo. 2:11 Ufunuo.
2:11 Ufunuo wa Yohana
Ufunuo. Sikiliza hiyo hapo. Hapo naenda kanisani. Tukisoma maandiko yaliyonukuliwa kwenye pastor, oh, pastor mkorofi, tunanukuu kwenye maandiko. Soma.
2:11.
Soma baba.
Yeye aliye na sikio
Sikilizeni, masikio mnayo wa Kristo.
na alisikie neno hili ambalo
Ehe. Ambalo ehe.
Roho ayaambia makanisa.
Ehe, ya nini? Sio misikiti.
Sio misikiti.
Makanisa. Haya ni makanisa jamani. Hiyo ni Biblia. Endelea.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Ehe. Ehe.
Inaisha.
Endelea.
12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Inasemaje? Ehe. Ndio. Ndio. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Sasa huyu anasema eti shetani hawezi kulala kwenye pua yake wakati ikulu ya mashetani ipo kanisani. Hivi ana akili sawa sawa wewe? Una akili sawa sawa wewe? Yaani unasema pua yako haiwezi kulala shetani wakati ukiingia kanisani umeenda ikulu. Alafu usipende wewe Bernard kuleta mifano ya wanasiasa hapa. Hapa tunahubiri dini, tunaweza tukachanganya sasa ni kipindi cha kampeni. Ukisema kwamba oh, inawezekana mtu ampinge aipinge CCM wakati ana kadi ya CCM, Gwajima haipingi CCM, kadi ya CCM hana. Usilete mifano mingine ambayo haifai, tupo wakati wa kampeni. Usiingize mifano. Nilikuonya kwamba usiingize siasa, akasema hiyo natolea mifano. Mifano mingine itaharibu. Gwajima si anampinga Mama Samia, kwani huoni kwenye mitandao? Na anasema mimi bado ni CCM. Acha uongo, usilete mifano ya siasa hapa, tuitake hapa. Kwa hiyo mmefuta huo mfano wako. Sasa kwa mujibu wa mafundisho tunaona kanisani ndiyo kiti cha enzi cha shetani. Mwalimu Kesedee hapa alisoma andiko. Paulo anasema naliwekewa mwiba wa shetani, wewe unasema kulala. Mwenzio kadungwa na mwiba kabisa, nani kauchomoa mpaka anakufa kafa na mwiba wake. Unaleta mchezo kwenye Uislamu. 15:2 Qur'an. 15:2 Qur'an.
15:2 Qur'an.
Sikiliza Qur'an inasemaje? Nyinyi mmefeli kabisa leo.
15:2 Qur'an, mada sio Uislamu.
Mada sio Uislamu, mada Ukristo, dini ya uongo. Sasa nyinyi mtakiwa sasa mthibitishe Ukristo dini ya Mungu mpaka mnakaa maskini. Kuna bwana mdogo yule ameongea maneno ya kejeli kejeli, ila mimi nakusamehe kwa sababu wewe ndio unaanza kuonekana kwenye mitandao. Sisi tumeanza zamani huko na umri wetu tunazeekea kwenye kazi. Soma hiyo.
15:2.
Inasemaje?
Mara nyingi
Sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema mara nyingi hawa makafiri hawa
wale waliokufuru watatamani huko motoni,
watatamani huko motoni lau wangelikuwa Waislamu.
lau wangelikuwa Waislamu.
Mimi lao namalizia, hawa wakiwa motoni wanatamani, wanalia, lau tungelikuwa Waislamu sisi leo tunapata balaa hili. Dini ya uchochoroni kwenye maandiko hakuna. Soma hiyo.
Mnaweza mkajibu hoja za Waislamu nyinyi?
Wangelikuwa Waislamu waache wale chakula na wafurahi, na liwadanganye tumaini la uongo la kuwa wataghufiriwa madhambi.
Soma hiyo. Wale chakula wanakula maguruwe, wafurahi. Wanadanganyana eti Yesu kafa msalabani wachukulie madhambi yao. Yaani Yesu amemgeuza gari la sita linabeba takataka. Yaani hivi inawezekana Mkristo mwenye akili kweli kwamba eti pale Muhimbili daktari mkuu achomwe sindano afe wagonjwa wapone? Inawezekana?
Karibuni hivi watajuta.
Karibuni hivi mtajuta nyie. Kwa hiyo Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposema kwamba oh, shetani kasilimishwa, soma hapa baba, ukurasa 102.
Ukurasa wa 102 inasema hivi hapa hapa juu inasema hivi: sampuli ya sita, familia ya majini.
Soma hapa. Ndio. Wewe kustopisha. Wewe ulikuwa hujastopisha, endelea.
Mwanamke mmoja mgonjwa sana, mumewe akazunguka zunguka naye kwa madaktari kwa kila aina, lakini hakupata nafuu.
Ndio, maliza.
Akaenda kwa kijana mmoja anayetibu watu wa Qur'ani dhidi ya majini, akamsomea mwanamke yule, jini akazunguka zunguka, ambaye jina lake anaitwa Joji.
Ndio. Ndio. Jamaa, jina la jini huyo. Jina nani? Ah, George Muislamu Mkristo. George Muislamu Mkristo. Jini anaitwa George.
Kumbe kuna jini wa Kristo.
Kuna jini anaitwa Yohana ukishuka hapo chini. Maandiko yanaonyesha hivyo.
Mwenyekiti, muda umeisha, dakika 8 hizi.
Makafiri wakubwa nsije nikasahau.
Ndio nashangaa mbona nani? Ndio namshangaa.
Jamani, nawashukuruni sana, tumekuwa na kipindi kizuri, tumekuwa na mdahalo mzuri wa mada mbili. Nawashukuruni sana walimu wa pande zote, walimu wa Kiislamu, tulikuwa na Sheikh Mbogo, tulikuwa na Sheikh Kesede, tulikuwa na mchungaji Chikawe, tulikuwa na mchungaji Kevin Stefano, tulikuwa na mwalimu Kiabashasha Medadi. Medadi. Nashukuruni sana. Huu ni muda ambao tunaweza kufunga. Muda wa mada umeisha. Walimu wangu nisikieni kwa makini, muda wa kuongelea mada umeisha, muda wa kuongelea dini zetu umeisha. Sasa hivi tunaingia kwenye kitu kingine ambacho ni kuwaaga watazamaji wetu na kuwashukuru. Kwa hiyo tutaanza na Mwalimu Kevin, atakuja Mwalimu Kesede, atakuja Mwalimu Chikawe, atakuja Mbogo, alafu Medadi atakuwa wa mwisho kabisa kuaga. Muda wa mada umeisha, sasa hivi ni kuaga watazamaji wetu.
Dakika moja moja, nusu dakika tu. Nusu dakika tu.
Dakika moja moja hivyo tu.
Dakika moja,
Kuaga tu.
Dakika moja ni nyingi.
nusu dakika utaongea nini? Nusu dakika unaongea nini?
Unaaga na kuondoka. Karibu Mwalimu Kevin.
Nashukuru, asante sana kwa wale ambao walikuwa wanatutazama. Wewe ndiye mfuatiliaji, chunguza, fuatilia maandiko, utajua wazi kwamba Yesu ndio njia, kweli na uzima. Na ninapenda niwaage, tutaendelea na vipindi vyetu. Wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia Holiness TV Tanzania, kupitia Pastor Ali Chikawe, kupitia ndugu Moffat, kupitia Simulizi Zone na kupitia mchungaji Medad Kiabashasha. Tutaonana pia wakati mwingine. Mungu awabariki, asante sana. Karibu mwingine.
Ndugu yangu amekukataza usitamki mambo tena ya imani, wewe unakuja kusema utajua Yesu ndio njia. Wamekukataza. Basi na mimi nitagusia hayo hayo. Kwa hiyo mtazamaji, ndugu yangu, chunguza kwa haya tunayoyazungumza. Hakuna popote ambao Ukristo ni dini ila maneno kutoka kwa watu. Ila tunashukuru kwa wafuatiliaji, mzidi kutupa nguvu, tuzidi kuelekeza na kutoa ubaya na chuki zinazopandikiza dhidi ya Uislamu, na usizidi kwenda kuendelea kuingia katika vitu ambavyo vinaweza vikakupeleka pabaya na hakuna ushahidi wowote unaokuwa umekuruhusu. Nashukuru kwa yote kama mlivyotutizama. Basi hivi tunashukuru na tutazidi kuendelea na kuongea na kuhojiana na ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu na hatuna uadui, ni ndugu zetu na sisi ni ndugu zao, na kuongea pamoja haimaanishi uadui, inamaanisha uwepesi wa kukua pamoja na undugu kama tulivyofundishwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante.
Asante watazamaji wetu, na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru na kumshukuru Mungu kwa kunipa uzima na afya na kunilinda hata wakati huu tulipoenda kumaliza mada zetu. Mada zetu zina maana ya kueleweshana, maana wengine wanasema Waislamu wabaya, Waislamu sijui wanapiga watu. Waislamu ni watu wazuri sana, kama vile ambavyo umefuatilia, umeshaona kunyoa nywele, kunyoa ndevu ni amri ya kwenda mbinguni kunyoa nywele, lakini mpokee Yesu Kristo akusamee dhambi, sio kwa kukata nywele. Unakata nywele wakati bado una dhambi unazo. Yesu ndio anasamehe. Mungu awabariki sana, tutaendelea wakati mwingine. Karibuni.
Wapenzi, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na ukweli bado umeendelea kubainika, even though they trying to
Kwangu imesisha.
protect their Christianity. Pamoja kwamba wanajitahidi kulinda na Ukristo, lakini wanajaribu Kulinda, lakini bado tunaona ukweli unabaki kwenye Uislamu. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha katika Uislamu. Ukweli wa Uislamu ni kwamba ndio dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ipo ndani ya vitabu. Dini zingine hizi zipo tu katika mifuko ya lambo ama kwenye flash watu wamezibeba, lakini kwenye vitabu hatuoni. Kwa hiyo kwa sababu tunaaga, mada imeeleweka, nashukuru, na yule ambaye yuko tayari tunamkaribisha katika Uislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpendwa mtazamaji, nakushukuru kwa kufuatilia toka mwanzo mwisho. Mimi naitwa Pastor Kyabashasa. Jambo la kwanza nimshukuru Mungu aliyetupa neema ya kukutana mahali hapa, lakini jambo la pili nimshukuru pia makamu askofu wa Tanzania Assemblies of God Dr. Magnus Mwiche, ambaye tulipomuomba ukumbi huu kanisa lake ambalo aliongoza alikubali kutupatia sisi na maustadhi tufanye mjadala wa kidini, akasema haina shida, Mwenyezi Mungu amkumbuke na amjalie kila la heri katika hili jambo ambalo amekubali kufanya mdahalo. Hii ni mara ya pili kufanyia mahali hapa, nadhani ataendelea kuturuhusu siku ambazo tutahitaji siku nyingine. Nikuombe kitu kimoja, mimi nayo account ya YouTube ambayo ukienda pale ukaandika Pastor Kyabashasa unanipata, lakini pia Facebook ukiandika Mchungaji Medard Kyabashasa unanipata, lakini pia ukienda TikTok ukaandika Pastor Kyabashasa unanipata. Huko tuna vipindi mbalimbali vya kujifunza. Kwa hiyo tuwashukuru wote watazamaji wetu. Umesikia mada ilivyokwenda mwanzo mwisho. Wewe ndio tafakari, ikiwa ni Mkristo, ikiwa ni Muislamu, ndio utaangalia njia na mwelekeo ni upi wa kufuata. Mungu abariki pia vyombo vyote ambavyo mlikuja mahali hapa vya habari kuhabarisha umma kuhusu masuala yanayoendelea. Mwenyezi Mungu abariki pia na watazamaji wote na mafundi mitambo wote. Nawatakia siku njema, kwaherini.
Ndo maneno.